Kwanza napenda kumshukuru Mungu. Kwangu mimi ilikuwa ni dakika nzuri kwangu kwa sababu pia ukiangalia mchezo tulikuwa tunatafuta matokeo. Kwa upande ilikuwa ngumu, lakini kwangu pia imekuja kuwa nzuri kwa sababu tulijiandaa na kila kitu tulifanyia mazoezi, game plan ya mwalimu imeenda, tumefanya vizuri kwa mimi naona zilikuwa nzuri na nashukuru Mungu tumepata ushindi.
Mlitangulizwa kwa goli moja, mwalimu aliwaambia nini baada ya kutangulizwa kwa goli moja mpaka mnarudisha?
Baada ya kutanguliwa goli ilikuwa sio jambo la ajabu kwetu kwa sababu hivyo vyote tulifanya mazoezi. Unajua huu mchezo vyote unaweza kutokea, unaweza kupanga ushindi, unaweza kuongozwa. Kwa hiyo tulivyoongozwa ni sawa sawa na maneno yale yale tulioambiwa. Hatukupanic, tukaambiwa tuweke chini, tucheze mpira, tusipanic. Na umeona tumefanya effort kubwa, tumerudisha goli na tumeweza tena kuongeza goli la pili. Kwa hiyo ndio hivyo.
Uganda wanakuwa wagumu sana. Leo mlikuwa mmeingia, mmejipanga vipi kwenda kuwafesi Uganda?
Mimi nafikiri nashukuru sana walimu kwa sababu Uganda anajulikana na tuliondolewa pressure, tukaambiwa tukapewa approaching ya game na tumefanya vile tulivyofanya, ndio maana tumepata ushindi.
Kipindi cha pili mlikuwa neniliu, kila baada ya muda huwa mnaongezeka effort katika uchezaji wenu. Nini kilipelekea hasa mkawa katika career hiyo?
Kutokana na situation ya mchezo kwa sababu tulikuwa tushaongozwa goli moja. Kwa hiyo tulivyoingia na bahati mbaya tulivyoingia kipindi cha pili muda wa mapema wakapata goli. Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni kuongeza speed, tukishavuka katikati tunaongeza speed na umeona matokeo tumeenda kupata goli la kurudisha.
Bana, mmefuzu kushiriki AFCON. Mwakani mtakuwa sehemu ya mashindano. Kwanza binafsi kama mchezaji umepokeaje na nini ambacho unatamani kukifanya kwenye mashindano haya?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa sababu hii ni hatua kubwa kwangu mimi mchezaji, pia kwa taifa tumelipa heshima. Kwa sisi wote tulikuwa tuna ndoto za kucheza AFCON kama unavyojua mashindano makubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na hatutochoka kupambana na tunaahidi kwamba tutafanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya AFCON.
Wakati unaingia watu walikuwa kama wanabeza kwa sababu ya umbo lako, lakini umeingia umefanya ambacho umekifanya, baadaye kila mtu alikuwa anakuimba na kukushangilia. Umepokeaje kwanza hiyo?
Katika mpira changamoto nazo zipo, inawezekana ukaonekana dhaifu, lakini pia ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi nilipokea kwa sababu mashabiki wanaongea chochote. Mimi nilichofanya ni kufanya kazi yangu na namshukuru Mungu nimesaidia timu yangu kupata ushindi.